Al Amnu TV.
Wala msaidizi katika ufalme wake, mwenye kuwalipa wanaoswaumu malipo yaliyokuwa mengi na kuandalia sehemu special ya VIP katika pepo yake kwa malipo ya ibada zao za swaumu. Na pia ninakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zimimike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakao shikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu sana kwa waja wake. Allah, nasi kilio chetu tunakuomba utuweke katika orodha ya waja wako wema. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote kwa jumla, kwani kumcha yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia nasi pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika Mwenyezi Mungu akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Maliza mwezi wako kwa kuzidisha kheri, siku yako ya mwisho iweze kuwa bora zaidi kuliko siku yako ya mwanzo. Na watu wenye kuelewa ubora wa huyu mwezi katika siku kama hizi, ndio gisi juhudi zao zinazidi katika kujisogeza karibu na nani? Karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndio gisi alivyokuwa Mtume, rehma na amani zimfikie. Lilikuwa likiingia kumi la mwisho, anakesha usiku mzima, anawahama wake zake, kitanda amekihama muda wa siku 10, ameingia msikitini itikafu akiusaka usiku wa Lailatul Qadri, usiku uliokuwa bora katika mwaka mzima, usiku ambao Mwenyezi Mungu ameutukuza akaupa malipo yaliyokuwa mengi sana. Atakayejaliwa kuupata huyo usiku anaandikiwa ya kuwa kamshinda mtu ambaye kafanya ibada muda wa miaka 83, ndani yake hamna usiku wa Lailatul Qadr. Ni usiku ambao umejaa kheri nyingi sana na baraka nyingi. Ni usiku ambao alqalilu min al'amali fiha kathirun, ukiyafanya matendo madogo ndani ya huyo usiku unaandikiwa ya kuwa umeyafanya mengi mema katika masiku ya kawaida. Walkathiratu minha mudhaafun, kadhalika ukiyafanya mengi mazuri katika huyo usiku unazidishiwa maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatun kathiratul barakat, ni usiku wenye baraka nyingi, usiku ambao viumbe visafi vitakatifu vinateremka kwa wingi, ambao ni malaika. Allah amewatukuza, aliwaheshimisha, ibadul mukramun, waache waliokirimiwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tanzilu bil maghfira, wanateremka kwa msamaha unaopatikana katika huyo usiku. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhimiza akasema, taharrau lailatal qadri fi ashri al-awakhiri min Ramadhan, utafuteni kwa bidii usiku wa Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo usiku huyo, ndugu zanguni wa kina mama, unapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Kisha akapendekeza zaidi haya mausiku ya witri, mtu kuzidisha ibada sana na kujisukuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadhan, utafuteni huyo usiku wenye cheo, usiku bora katika mwaka mzima, ndani ya masiku ya witri katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, manake usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, usiku wa tarehe 27, usiku wa tarehe 29. Usiku huyu Allah tabarak wa taala ameuficha. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameuficha? Ili waja wake waweze kuzidisha juhudi katika huyo usiku kutafuta. Mwenyezi Mungu ameuficha usiku huyo ili atupe sisi mtihani, aone ni wanani kati yetu watakao jibidiisha katika ibada, watakaokita katika ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha kuwa usiku huyo mara nyingi unatokea katika yale mausiku ya witri. Hata hivyo hivyo usiku huyo unakwenda unahama. Unaweza kumuona mtu anajibidiisha katika yale mausiku ya witri, anaamka usiku, lakini mausiku yenye kugawika mara mbili, yuko ananguruma, analala, anashindwa kuamka kufanya nini? Kufanya ibada. Huyo kuna saa aupate huyo usiku na kuna saa aukose. Ikiwa kama utakuwa umepita katika zile siku alizoamka usiku huyo ukampitia, na yeye atakuwa ameupata. Na ikiwa kama utakuwa umepita katika yale masiku ambayo yeye hakujaliwa kufanya ibada, usiku huyo atakuwa amefanya nini? Atakuwa ameukosa. Shurifat ala kulli shuhuri wasairi al-a'wam, ni usiku ambao ulitukuzwa kuliko miezi yote na miaka yote. Man qamaha, atakayekuwa amesimama katika huyo usiku, yamhu lilahu bifadlihi anhu dhunuba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa huruma, mwingi wa fadhila, atakayesimama katika huyo usiku, Mwenyezi Mungu atamsafisha, atamsamehe makosa yake, wasaira al-atham, na madhambi yote aliyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ni usiku uliokuwa bora, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha maneno yake mazuri. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, hakika maneno ya kweli zaidi ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamejaa hekima na busara maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha ndani yake Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, Allah kaiteremsha Qur'ani hii iweze kuwa uongofu kwa watu, na ndio maana Allah akasema katika aya nyingine, hudan lilmuttaqina, ni uongofu kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika tuliteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Usiku wenye baraka, sio usiku wa kuchezea. Yule ambaye aliyezembea katika kumi la mwanzo na la pili akazidisha juhudi katika ile kumi la mwisho, linakuja kuziba upungufu wote aliyoupata katika kumi hizo mbili, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya kumi hili la mwisho anazungumza maneno haya mazito, iltamisuha Fi khamsin tabqaina, utafuteni huyo usiku wa Lailatul Qadri katika mausiku ya mwisho matano yanayobaki katika mwezi wa Ramadhani. Au fi thalathin tabqaina, utafuteni usiku huyo panapobaki mausiku ya matatu mwezi wa Ramadhani uondoke. Na pia akaimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au fi akhiri laila, utafuteni usiku huyo hata usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Maana yake usiku wa mwisho wa kuaga nini Ramadhani, utafuteni huyo usiku. Maana yake ndio muda wake ambao unapatikana usiku huyo katika kumi la mwisho. Na ndio maana akazungumza mmoja ambaye ni Imam bin Qayyim rahimahullah akasema, lau kanat lailatul qadri lailatan wahidatan bisanati laqumtu sanata hatta udrikuha, ingelikuwa usiku wa Lailatul Qadri ni usiku mmoja tu ndani ya mwaka mzima, nakwambia ningelikesha mwaka wangu mzima niko na usaka usiku wa Lailatul Qadri. Vipi katika masiku makumi mnaonekana mmechoka, ibada zimekuwa za uvivu, ndio zile siku za kuzidisha juhudi, kwa kuwa malipo yanakuwa ni mengi zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akazungumza Sheikh bin Baz rahimahullah, man qama al-ashra jami'an adraka Lailatul Qadri, atakayesimama kumi lote la mwisho kwa bidii, huyo anaupata usiku wa Lailatul Qadri kwa uhakika. Walielewa maswahaba, akaelewa mlevi, nilikuwa mzinifu, nilikuwa mtu mwenye kuvuta bangi. Allah, mimi nilikuwa mwanamke mwenye kutembea na waume za watu, nilikuwa katika haya na haya. Unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma innaka afuun, e Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, wewe unapenda kusamehe, fa'fu anni, Allah nisamehe, atlubu minka al-afwa al-azim, naomba huruma wako uliokuwa mkubwa na msamaha wako uliokuwa mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kunihurumia mimi, unisafishe kunako madhambi. Jalia Ramadhani yangu hii iwe sababu ya mimi kubadilika, jalia Ramadhani yangu hii iwe sababu ya mimi kurejea katika njia yako. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadri, atakayesimama katika huyo usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa huvutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Shahrun yafuqu ala shuhuri bilaila, mwezi ambao utukufu wake na ubora wake ni kupitia usiku, usiku ambao Mwenyezi Mungu aliutukuza akasema, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tuliteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni jambo gani ambalo litakalo kujulisha ubora wa huyo usiku wa nini, wa Lailatul Qadr. Akasema Allah tabarak wa taala, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Unamshinda mtu ambaye kafanya ibada muda wa miaka 83, ndani yake hamna usiku wa Lailatul Qadri. Wewe umejaliwa kufanya ibada katika huyo usiku, usiku ambao umebeba mafanikio yako makubwa, usiku ambao unashinda umri wako mzima. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati, miaka ya umma wangu ni kati ya miaka 60 hadi miaka 70, na ni wadogo katika umma wangu watakaovukisha hiyo miaka. Maana yake miaka 70, maana yake miaka 70. Ni wachache katika umma wangu watakaovukisha miaka 70. Mbona unasikia habari bana, mzee fulani amefariki na miaka mingapi? 67. Amefariki mama fulani na miaka mingapi? 58. Maana yake inakuwa wengi katika umri inakuwa ni miaka kati ya miaka 60 hadi miaka 70. Kumbe ni Muislamu kuelewa ubora wa huyo usiku, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Fihi lailatun, katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao fihi lailatun khairun min alfi shahr, ubora wake ni kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, atakayekosa kheri zake na baraka zake, faqad hurim, huyu atakuwa amepata hasara, amepata hasara, amehomba ukweli wa kufanya nini? Ukweli wa kuhomba. Kumbe ni katika zile siku za kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika nyakati za mwisho. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfi al-layl al-akhir, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni katika mwisho wa usiku. Pale ameamka mwisho wa usiku, amechukua maji, ametawadha, akiwa katika ibada aina yoyote, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiku huyo muda wake ni mfinyu, ni kuanzia jua kuzama hadi kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Huu ni muda mdogo unaopatikana katika huyo usiku. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku huyo wanashuka malaika kwa wingi, pamoja na malaika Jibril, kamando wa malaika. Kwa nini wanateremka katika huyo usiku wenye kheri na baraka? Wanateremka kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tanzilu bil khair, wanateremka kwa ajili ya kheri nyingi zinazopatikana ndani ya usiku huyo. Watanzilu bil baraka, wanateremka kwa baraka nyingi zinazopatikana ndani ya usiku huyo, usiku wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya usiku huyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayapanga matokeo ya waja wake katika huyo usiku hadi katika usiku mwingine wa Lailatul Qadri ya Ramadhani ijayo. Kumbe ni kumwomba Allah tabarak wa taala uzidishe juhudi, umalize mwezi wako wa Ramadhani kwa juhudi iliyokuwa kubwa. Na hivyo ndio kisa alivyokuwa Mtume, rehma na amani zimfikie, na akawa wema waliotutangulia. Wanapoanza mwezi wao wa Ramadhani wanaanza kwa juhudi na kwa kasi ya hali ya juu. Kullama naqasa yaumun min shahrihim, kile inapokuwa inapunguka na kuondoka siku katika siku za mwezi wao wa Ramadhani, zada juhduhum, ndipo juhudi yao inazidi na bidii yao inazidi, dua zao zinazidi, sadaka zao zinazidi, kwa kuwa wanaelewa ubora wa mwezi wa nini, wa Ramadhani, mpaka unakuta ibada yake ya mwisho inakuwa ni bora zaidi kuliko ibada yake aliyofanya nini, aliyoanza nayo. Walikuwa wanaelewa kuwa mwezi huyu wa Ramadhani ni zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawazawadia, na hakuna mwenye uhakika kuwa labda Ramadhani nyingine atakuwa yuko hai. Kumbe yule mwenye kuelewa kama ni fursa hii Allah kanijalia mimi na wewe kuweza kuitumia katika njia iliyokuwa nzuri. Jaa shahru siyami bilbarakati, umekuja mwezi wa saumu pamoja na baraka zake na vizawadi vyake. Fa akrim bihi min zairin huwa ati, tumkirimu mgeni wetu huyu ambaye tayari anaonekana siku zake zinakwenda zinayoyoma. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alituonesha kuwa ni masiku machache tu. Kwa yule ambaye atakayesikia uvivu wa kukita katika ibada, akumbuke kauli ya Allah mtukufu aliposema, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika, yakiwa mengi masiku 20, yakiwa mengi masiku 30, na yakiwa madogo masiku 29. Tunakwenda kuyahaga kwa kuwa tuko ndani ya masiku ya mwisho. Na walikuwa watu wema katika masiku kama haya, unawaona katika macho yao wanaporomosha nini machozi kwa kusikitika kuona mwezi wa Ramadhani unafanya nini, unaondoka. Hawana uhakika kuwa Ramadhani ijayo watakuwa wako hai. Kam min hayyin lan yauda alayhi Ramadhan, ni wangapi ambao wako hai lakini Ramadhani haitorudi tena kwao, haitarudi tena kwao. Labda majina yao tayari yalishaandikwa katika orodha ya watu ambao watakaolazwa wapi? Makaburini. Huenda akawa ni mimi, huenda akawa ni wewe. Kumbe ni wewe kujitahidi kumaliza mwezi wako kwa kheri zaidi, kwa kuwa matendo huzingatiwa na utizamwa mwisho. Innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo hutizamwa mwisho wake. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Ajalie yale ambayo niliweza kuyazungumza yaweze kuwa faida kwetu, na pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee ibada zetu na visimamo vyetu na matendo yetu yote ya kheri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.